Salamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil adhim. Waislam, katika darsa ambazo tunaenda nazo tumeelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Qaf. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaelezana faida moja nzuri sana na ni faida kubwa sana, hasa inawahusu wakina mama na pia sisi wakina baba pia inatuhusu hii. Inshallah tutumie Qur'ani kupitia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Suratul Hujurat leo tunaingia. Mtume anasema wa idha kutibat fi baiti lam yuqarribuhu shaytan. Sura hii ukiandika kwenye karatasi kisha ukaiweka katika nyumba yako sehemu yoyote ile, basi shetani hatoingia katika nyumba yako. Ndio akasema wa idha kutibat, sura hii itakapoandikwa kwenye karatasi, fi baitin, kisha ukaiweka katika nyumba yako karatasi ile, iwe kwenye mlango au kwenye dirisha, basi lam yuqarribuhu shaitan. Mtume anasema shaitani hatoingia, hatokaribia katika nyumba yako. Lakini pia wa idha kutibat, sura hii itakapoandikwa kwenye karatasi kisha ikatiwa karatasi ile katika maji, wasuqiyat, kisha maji yale akanywa, liman qalla labanuha, kwa mwanamke ambaye maziwa yake ni machache hatoki, basi kathura labanuha. Allahu akbar, maziwa yake yanakuwa mengi sana. Mama anayenyonyesha ikiwa maziwa yake ni machache au maziwa yake hayatoki, yameganda, mtoto kila akinyonya ziwa hayatoki maziwa yake au maziwa yake ni machache, basi aiandike hii Suratul Hujurat mwanzo mpaka mwisho, kisha aitie katika maji ile karatasi kwa zafarani, alafu yale maji yake atakunywa mama ambaye maziwa yake ni machache, maziwa yake hayatoki. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mama maziwa yake yatakuwa mengi na yatatoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ukitaka kunitafuta kwa namba zangu za WhatsApp, kama sehemu hujaelewa, basi nitafute kwa namba za 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Nitafute kwa namba za WhatsApp. Ukihitaji dawa za aina zozote, inshallah ninazo. Nitafute kwa namba zangu hizo za WhatsApp, inshallah nikuunge kwenye grupu langu, utapata mengi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.